Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara, mchezo wa mzunguko wa 21 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi kutokana na ukubwa walionao Simba Sports Club sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Mzizima Dabi, basi kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake, basi fahamu mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumatatu kuanzia majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili. Simba wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 16, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 41 na wao kuruhusu mabao 6. Goal difference wana faida ya mabao 35 wakiwa na pointi 50 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Azam Football Club ambao nao wao wapo katika mbio za kuwania ubingwa. Azam wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 20, wameshinda mechi 13, sare michezo minne na kupoteza michezo mitatu. Azam wamefunga mabao 29 na wao kuruhusu mabao 9 wakiwa wana goal difference ya faida ya mabao 20 na alama zao 43 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head katika michezo 10 ya mwisho, Azam kukutana na klabu ya soka ya Simba, basi fahamu Simba Sports Club ameshinda michezo minne, Azam yeye akishinda michezo miwili pekee, huku sare ikiwa ni michezo minne. Kwa hiyo tunaona asilimia za kushinda Simba katika mechi 10 za mwisho dhidi ya Azam ni asilimia 40, huku Azam wao wakiwa na asilimia 20. Na mechi ya mwisho kukutana ni mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024, na Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, bao moja likifungwa na Leon Christian Mbida, huku jingine likifungwa na mwamba Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mechi ya duru la lala salama. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni golikipa Hussein Abeli. Nyota wa pili ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Aishi Manula. Nyota wa tatu ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred. Nyota wa nne ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni Omar Omar. Lakini bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Hussein Kaz, beki wa katikati huyu, bila kusahau Mzamiru Yasin Selemba naye pia anatarajia kukosekana kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Sababu za wachezaji hao kukosekana ni kwamba hawapo katika mpango kazi wa kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids. Lakini habari njema ni urejeo wa mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Na tumeshuhudia katika mchezo ambao Simba ametoka kucheza dhidi ya Namungo, mchezaji Kibu Dennis Prosper alikuwa sehemu ya wachezaji ambao walitakiwa kucheza mchezo, lakini ndio hivyo, Kibu Dennis Prosper ameweza kupona na hatimaye anarejea tena ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa tunakuacha na swali, kupona kwa Kibu Denis Prosper, je, katika lile eneo la winga namba 7 anze Kibu Denis Prosper ama Ladack Chasambi? Toa maoni katika comment hapo na sitakuja kuyasoma.